Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, ni wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali unazungumzia hawa ni klabu ya soka ya wananchi Young Africans katika mwendelezo wa show zao ambazo zinazoendelea kwa sasa kwenye kikosi chao, ambapo klabu ya soka ya wananchi Young Africans unafahamu ya kwamba leo hii wanakuwa wapo dimbani kucheza mchezo wao wa fainali ya kombe la Muungano. Dabi ya Kariakoo inakwenda kupigwa pale katika visiwa vya Zanzibar, ambapo kwa mara nyingine tena wanakutana katika kipindi kifupi kabisa. Unafahamu kwamba mbele hapo kuna mchezo wa dabi ya Kariakoo dhidi ya Simba ambao Simba atakuwa yuko nyumbani. Sasa mimi nimekusogezea kikosi cha kocha Pedro ambacho amekitangaza leo hii, majina ameweka bayana ya wachezaji ambao watakaoanza katika mchezo huo mkubwa kabisa, ambapo atakwenda kushuhudia kazi nzuri ambayo inakwenda kufanyika na kikosi cha klabu ya soka ya Simba, huku majina hayo yakiweka bayana. Mimi nimekusogezea, utakwenda kujua mwanzo mwisho nani na nani ambao wamepata nafasi na nani ambaye hawatokuwepo katika mchezo hayo. Hayo na mengine mengi utakwenda kuyapata katika taarifa hii, ila nikusisitize kabla hatujaendelea, ukiwa umesubscribe na ukawa unabonyeza ama umebonyeza tayari alama ya kengele iliyoko hapo chini na ukawa umebonyeza neno lililoandikwa subscribe, unakuwa na uwezo wa kupata taarifa zetu popote unapokuwepo duniani. Unakuwa na uhakika wa kuweza kupata taarifa zetu, unakuwa ni mtu wa kwanza, kwa sababu unakuwa unapokea ujumbe ama notification ikikujulisha kwamba kuna taarifa mpya imeingia, basi na wewe bila shaka unaweza kuitizama tu wakati wowote. Subscribe na kisha ubonyeze alama ya kengele kama ndio mara yako ya kwanza, ili kuendelea kukua nasi kwa sababu watu zaidi ya 360,000 wanaendelea kuweza kuifuatilia chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media. Furaha kubwa kuendelea kuwa familia ambayo inapata taarifa saa 24. Karibu, bila tupoteze wakati, twende kutizama kikosi cha kocha Pedro ambacho amekiandaa leo hii dhidi ya mnyama Simba Sport Club. Ebana, golini anasimama si mwingine bali ni Djigui Diarra Clean Protector. Unafahamu ubora wake, amekuwa na mwendelezo mzuri kweli kweli kwenye kikosi cha klabu ya soka, si wengine wanazungumzia hawa ni Young Africans, clean sheet za kutosha ambazo anaendelea kuweza kuzibeba katika ligi kuu ya soka Tanzania bara. Amekuwa ni mwendelezo mzuri kweli kweli, ukiweza kushuhudia kazi nzuri ambayo anaifanya hapa nazungumzia Diarra katika lango lake. Leo itakuwaje? Ikumbukwe kwamba historia inaendelea kuweza kuandikwa. Ikumbukwe kwamba mara ya mwisho klabu ya soka ya Simba Sport Club kuifunga hapa nazungumzia Young Africans ilikuwa bado Mheshimiwa John Pombe Magufuli alikuwa madarakani. Wakati Simba mara ya mwisho kuifunga Young Africans, ikumbukwe ya kwamba Harmonize alikuwa bado hajarudiana na Kajala. Unaweza kuona namna gani ambavyo ilikuwa ni historia. Je, watafanikiwa safari hii? Tusubiri kuweza kuona. Lakini beki namba 2 anakuwepo si mwingine bali unazungumzia huyu ni Israel Patrick Mwenda, ukiweza kushuhudia ubora wake. Miongoni mwa vitu ambavyo mwalimu kocha Pedro anajivunia ni kuwa na beki kama Israel Patrick Mwenda. Ana nguvu, bado ni kijana, ana kasi, ana maarifa, uwezo mkubwa ambao yuko nao mguuni, ana uwezo wa kupanda na ana uwezo wa kurudi katika ubora mkubwa kabisa. Sio tu beki ambaye unaweza kusema anakaa na kusubiri mashambulizi ya mpinzani. Hapana, ni beki ambaye ana uwezo wa kucheza kama wing, akiweza kusogea na kupandisha mashambulizi, kutengeneza nafasi. Ni moja kati ya sifa zake ambazo yuko nazo. Kwa hiyo utakwenda kushuhudia kazi kubwa ambayo ataifanya katika siku hii ya leo. Lakini pia beki namba 3 anasimama Isa Chadrack Boka, mapigo na mwendo, kasi, maarifa mguuni. Shughuli leo hii atakuwa nayo upande wake kule, atakutana na Libasse Gueye miongoni mwa wachezaji wa Simba ambao pia wana uwezo mzuri. Sasa hapo ndo kitakwenda kupimwa kipimo nani bora kati ya Libasse ama itakuwa ni Isa Chadrack Boka, kwa sababu kwa Boka wamekuja wengi na wakadunda. Sasa Libasse sijui itakuwaje, kwa sababu mchezo uliopita alikuwepo Mohamed Hussein, ambapo Libasse akaonekana kama kumsumbua sana. Sasa amekuja kiboko yake ambaye ni Boka, itakuwaje? Tusubiri kuweza kuona. Lakini upande wa beki namba 4 anasimama Frank Assinki, unafahamu shughuli yake, miongoni mwa watu makini kweli kweli kwenye kikosi cha klabu ya soka Young Africans. Huwezi kuacha kutaja ubora wake, amekuwa na mwendelezo mzuri kweli kweli Frank Assinki. Unaweza kusema ya kwamba alikuwepo labda pengine katika form ya kucheza hadi michezo ya ligi kuu, ijapokuwa alikuwa hapati nafasi ya kutosha ya kucheza mara kwa mara, lakini anaendelea kuweza kuthibitisha kwamba yeye ni miongoni mwa mabeki ambao wanastahili kuendelea kubakia katika ile lineup ya mwalimu Pedro kutokana na uwezo mzuri ambao amempatia katika michezo ya hivi karibuni. Lakini pia beki namba 5 anasimama Ibrahimu Hamadi Bacca Kitasa, ukiweza kushuhudia kasi, maarifa mguuni, nguvu zinatumika kwa wastani na kwa idadi, inategemea unakujaje, wanakupokea vile ambavyo utakavyokuja. Ni moja kati ya mabeki ambao kama Tanzania wanajivunia kuwa naye. Anakuwepo katika mchezo huu kama beki namba 5 kisiki kweli kweli. Huku katika safu ya viungo namba 6 anasimama Damaro Camara, unafahamu shughuli yake, miongoni mwa watu makini kweli kweli kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Wananchi Young Africans. Anakwenda kukutana na wale ambao walikuwa wanadai ya kwamba sio Mtanzania. Sasa Damaro atakwenda kulithibitisha hilo kwamba kweli wanayoyasema yamo, na je, kwa nini wanamkataa? Basi pengine anaweza kwenda kuwatoa darasa. Anayo kazi ya ziada kufanya leo hii Damaro Camara. Lakini katika upande wa namba 7 utakutana na Allan Okello, unafahamu shughuli yake, miongoni mwa watu makini kweli kweli kwenye kikosi cha klabu ya soka ya hapa nazungumzia si wengine bali ni Young Africans. Amekuwa na mwendelezo mzuri Allan Okello kwenye kupiga pasi, kwenye kutoa assist, anatengeneza nafasi nyingi za mabao kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Wananchi Young Africans. Ni moja kati ya wachezaji ambao unaweza kusema wakati wanakuja Young Africans, wachambuzi waliwapigia kelele wakisema ya kwamba katika usajili ambao Young Africans walipigwa basi ni kwa Starboy Allan Okello, lakini sasa macho yanawashuka, waamini kile ambacho wanachokiona anachokifanya Starboy Allan Okello. Kwa hiyo tusubiri kuweza kuona itakuwaje leo hii. Lakini pia unafahamu ya kwamba kwenye hapa nazungumzia namba 8 anakuwepo si mwingine bali unazungumzia huyu ni Duke Abuya. Unafahamu shughuli yake, amekuwa na mwendelezo mzuri kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Wananchi Young Africans. Ameendelea kuweza kuwa moja kati ya watu muhimu kwenye kikosi chao. Kwa hiyo mwalimu anaendelea kuweza kumpatia nafasi. Huku unazungumzia namba 10, namba 9 utakutana na Prince Mpumelelo Dube, mzee wa kuwaua kimya kimya, atakuwepo katika shughuli yake leo hii. Huku unazungumzia namba 10 utakutana na Maxi Mpia Nzengeli akiweza kulizungusha katika dimba hapo, ubora mkubwa, kazi nzuri ambayo anaifanya, shughuli yake kila mmoja anaifahamu. Huku namba 11 anasimama Profesa mwenye boli lake hapa mjini, si mwingine bali ni Pacome Zouzoua, akiendelea kuweza kutoa darasa kubwa kabisa la kimpira na kila kisoka. Utakwenda kushuhudia kazi kubwa. E bana, kikosi ndo kama hivyo. Wewe unakitazamaje? Unadhani kikosi hichi kitawapa ushindi wananchi? Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment, bila kusahau kwenye hapa nazungumzia kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa mwendelezo wa taarifa zetu.